Na mtazamaji, nao muungano wa wavuvi kaunti ya Mombasa umetaka serikali kuu kufungua kiwanda cha samaki cha Liwatoni ili kuwawezesha kuongeza pato lao. Kulingana na mwenyekiti wao, kiwanda hicho hakijafunguliwa tangu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kukizindua rasmi. Hali hiyo imewaacha wavuvi kwenye njia panda, wakisema imedidimiza matumaini ya kuongeza mapato ya samaki na nafasi za ajira mjini Mombasa. Francis Mtalaki anaarifu.
Kilipozinduliwa rasmi kiwanda cha samaki cha Liwatoni na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, matumaini ya wavuvi hawa kutoka Mombasa kujiondoa kwenye lindi la umaskini yalifufuliwa, huku wakitarajia kufunguliwa kwa ukurasa wa kuongeza pato. Ila zaidi ya mwaka mmoja sasa, mlango umesalia kufuli na ngurumo za Liwatoni zimesalia kimya. Sasa wanataka kufahamu kulikoni.
Ilivyojaribiwa, sisi tulikuwa tunafikiri hata kama kuna upande mwingine kunaendelea kutengenezwa, basi huku kwingine kuanze kazi hata kuanzia kesho asubuhi, tuambie hapa palipokuwa nusu yake inaanza, kwingine kunaendelea na marekebisho.
Jana rais alikuwa katika sehemu za kule Western amefungua factory za mambo ya sukari. Alienda katika sehemu zingine zinafunguliwa. Lakini hii yetu kwani ina ubaya gani? Mpaka leo kampuni haijafunguliwa, mpaka leo hatujui kampuni inaendelea katika hali aina gani. Kwa hivyo si ombi tena na si rai tena, ni kujua na kutaka kuelezwa ni lini ile kampuni itaanza kufanya kazi.
Aidha, matumaini ya ajira zaidi ya 1000 yamefifia huku wakibaki kwenye giza, na sasa wanataka serikali kujitokeza kufafanua ni lini wataruhusiwa kuleta samaki ambao wanasema watanufaisha pato lao pamoja na la taifa.
Ile bahari ndio shamba letu, ile bahari ndio kahawa yetu, ile bahari ndio sukari yetu, ile bahari ndio miraa yetu, ile bahari ndio kitovu cha uchumi wa sehemu yetu ya pwani.
Tupatiwe facilities ambazo zinaweza kutufikisha offshore na tukaweza kuleta samaki katika kiwango kikubwa.
Kando na hili, serikali imetakiwa kuwa ange kuhusu meli zinazovua kwenye fuo za Kenya pamoja na bunge kuhakikisha sheria iliyopendekezewa wavuvi imepitishwa ili kufufua tena sekta ya uvuvi nchini. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.